Ni kama njozi fulani hivi au hadithi ya kusadikika kwamba kuamini Simba Sports Club imetoka katika michuano ya kimataifa CAF Champions League, na pengine mpaka msimu unaokuja ndo tunaweza kuipata burudani tena katika michuano hii kutokea kwa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Shirikisho la mpira barani Afrika CAF wamewaposti Simba na kuandika ujumbe ambao umezikamata hisia za wanasimba wengi, kwa sababu wameandika "Fought till very end, thank you for an incredible TotalEnergies CAF Champions League season Simba SC", wakiandika kwamba Simba wamepambana mpaka tone la mwisho na kisha wakawashukuru kwa msimu bora wa ligi ya mabingwa barani Afrika kutokea katika klabu hii bora hapa nchini Tanzania, naizungumzia Simba Sports Club. Huo ni ujumbe wa CAF kuelekea kwa Simba, na kama ulivyoona hapo awali wameandika kwamba wamepambana mpaka tone la mwisho, na hivyo ndivyo jinsi ambavyo mashabiki wa Simba hawana deni kwa klabu yao, hawana deni kwa wachezaji wao, kwa sababu wamepambana mpaka tone la mwisho. Ukitizama pengine CAF wana determine kwamba club of course ziwe zitafanya vizuri, lakini ukiangalia kwa Simba traffic katika klabu ya soka ya Simba kwenye peji za CAF iko kubwa sana, mashabiki wengi wa Tanzania wapo wengi, lakini pia ukitizama katika zile nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara, basi ni Simba na Mamelodi Sundowns pekee ndio ambao wamebaki. Klabu nyingine zote ambazo zilikuwa zimebaki kwenye hatua ya robo fainali ni klabu ambazo ni Waarabu in nature. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna gani ambavyo tumempunguza mwingine mwenzetu mweusi katika hatua hii, lakini so far Mamelodi amebakia na ana advantage kubwa ya kusonga mbele na kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali. Ukitizama well, Simba imekuwa na draft ambayo inaendelea kugrow kwa sababu ukifananisha nusu fainali zilizopita ambazo Simba alikuwa anapoteza dhidi ya nusu fainali mbili za mwisho, robo fainali mbili za mwisho, I mean, ni kitu ambacho unaona grafu ya Simba inapanda, japo mashabiki walitarajia kwamba msimu uliopita walitolewa kwenye penalty, msimu huu pengine wangeweza kuqualify, lakini ndo hivyo, mpira una matokeo yake na ndivyo jinsi mambo yalivyokwenda. Lakini mwisho wa siku unaona frustration ambayo Wydad walikuwepo nayo, unaona frustration ambayo mashabiki wa Wydad walikuwepo nayo kuanzia dakika ya 45 ya mchezo na kuelekea mwisho, kwa sababu pengine walitarajia watapata ushindi mnono, lakini mpaka mpira unaelekea dakika za mwishoni hawakuwa na tumaini lolote kutokana na jinsi ambavyo Simba walikuwa wamewashika kila idara. Niachie comment hapo chini, unazungumziaje ujumbe wa CAF ambao wameiandikia Simba baada ya kutoka katika hatua ya robo fainali?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.